Klabu ya Young Africans imethibitisha kuwa haitashiriki kombe la Kagame ambalo linatarajiwa kuanza mwanzoni kabisa mwa Septemba 2025. Kwa mujibu wa CECAFA, michuano ya kombe la Kagame inatarajiwa kufanyika Dar es Salaam kuanzia Septemba 2 hadi 15 mwaka huu, ikishirikisha timu 12 kama ilivyokuwa mwaka jana. Taarifa kutoka ndani ya Young Africans zinabainisha kwamba uamuzi wa kutoshiriki mashindano hayo umekuja ili kutoa nafasi kwa benchi la ufundi kuiandaa timu katika michuano inayokuja ama itakayoanza hivi karibuni, kukiwa na ngao ya jamii ambayo pia inatarajiwa kuanza hivi karibuni mnamo Septemba 16, pamoja na tamasha la Yanga Day ambalo litapigwa Septemba 12 ama litafanyika Septemba 12. Kwa hiyo Yanga wameweza kusema kuwa hawatashiriki katika michuano hii kutokana na muda kuwa mdogo na maandalizi yanayohitajika kwa sasa ni makubwa. Kwa hiyo ikumbukwe Young Africans wapo kwenye pre-season na walikuwa huko Rwanda kwenye Rayon Sport Day ambapo walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport ambao waliwaalika Young Africans kwenye Rayon Sport Day na Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Na hivyo basi Young Africans wao tamasha lao litafanyika tarehe 12 mwezi wa 9 ambao ni Yanga Day, na hivyo basi ikumbukwe Yanga Day huwa ni siku ambayo kunakuwa na shamra shamra nyingi ikiwemo wasanii na hata michezo mbalimbali, ila kubwa zaidi huwa ni mchezo wa kirafiki ambao Yanga watakuwa wakicheza na timu ambayo imealikwa kwa ajili ya siku hiyo ya Yanga Day. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka letu.